Oya Mswax.
Mambo zenu.
Mambo yetu yamesimama.
Vipi? Mbona kama shari?
Shari. Vipisi vya sigara, bangi sio biashara.
Oya Chuga yuko wapi?
Chuga?
Chuga ndio.
Chuga yuko kwake.
Kwake sehemu gani? Nyoosha maelezo.
Yuko kwake kule anakoishi na wadogo zake.
Sikia. Anakoishi na wadogo zake sisi tumeshaenda, afu tumefika kule tumekuta mimavi mitupu. Chuga hayupo wala nini?
Sisi mara nyingi tunakutanaga Danguro.
Oya. Leti maana hiyo. Nisikilize. Oya, sio kweli ujue kuniambia kwamba hujui Chuga alipo wakati wewe ndo rafiki yake siku uko unajifia.
Oya, huyu mdwanzi anaita za kizipi. Tampa hizi.
Kulibali.
Kwa nyama nyamaza.
Wewe Senjele, subiri, subiri kidogo. Afadhali leo nimekuona. Vipi ujumbe wangu umeupata?
Ujumbe wako? Aku, mimi sijapata ujumbe wowote mbona?
Unajua mkaka nakupenda.
Mm?
Nakupenda. Unajua wewe ni mzuri.
Mm?
Je, nakupenda mwenzio unanimaliza.
Mbona wewe ni wapi? Mimi mama anakataa.
Sogea basi kidogo nikwambie kitu.
Mm?
Sogea.
Unifanyaje?
Sogea.
Nisogee?
Eh. Sogea hapa, sio naogopa nini?
Bwana wewe usifanye hivyo, usifanye hivyo.
Hivi ushakutana na mtoto mkali kama mimi? Mtizame kwanza. Ehe, unanionaje?
Nimekuona vizuri. Naomba nikuulize.
Mhm.
Hivi hayo maputo au ni nini?
Haya.
Mm.
Sasa subiri nikupe mchongo. Kwa kuwa leo tumekutana hapa njiani, leo nitakuacha uende. Lakini kesho mida kama hii, mishale hii yani. Unajua ile mwembe mkubwa pale?
Ndio wewe naujua.
Naomba kesho tukutane pale nikupe zawadi. Alafu tukikutana ndo nitakueleza haya maputa au nyama za nyongeza.
Umesema kweli?
Kweli.
Kwenye mwembe. Unataka kunipa maembe au?
Nataka nikupe zawadi ambayo hujawahi kupewa. Maembe si unakulaga kila siku wewe.
Kesho jioni.
Jioni jioni hivi. Mida kama hii.
Kwenye mwembe.
Aha.
Sawa, haina shida, nitajitahidi niwahi.
Sawa.
Usichelewe basi.
Aha, unaenda wapi?
Sijui naenda huko, sijui huko, maana hata sielewi.
Nenda huko.
Huko.
Mm.
Mm. Bye.
Sawa, bye.
Leo nako kesho nasema penda, unganisha maneno.
Nakupenda. Ah, jamani mkaka.
Umekuja mtaani leo na lipi la kusema?
Sasa hapa si kwa mwanangu. Mimi kuja kukutembelea hapa, kuja kuona familia. Oya ile ile, yani muda wote mimi siwezi kuulizwa kuja hapa. Kwa nini mimi nimekuja hapa mwanangu ndo nachukulia vipi mwanangu?
Unafeli bwana, madili yako unapiga mwenyewe. Ndio maana juzi kati kwenye dangulo pale mimi nikakutupa bichi bila boa. Nikakukataa ni mazima yani. Kutoka na pigo zako sasa hivi wewe kinyamsisi, kisungura yani unaenda unapiga madili pap, unapigilia mfukoni kimya, unaenda unapiga pap, unanikataa mimi mwanao naishi maisha mabovu kutoka na wewe sasa hivi umeniweka nyuma. Sio kweli, hatuishi hivyo mwanangu bwana.
Sema mwanangu, hizo hapo lawama, utanipa lawama. Na lawama ujue apewi mbuzi, apewi ng'ombe, ujue anapewa binadamu. Ila wewe hujaelewa. Kama ungeelewa mwanangu, wala usingenilaumu. Kwa sababu kiukweli mimi nilikuwa napiga michongo kweli kinyamsisi, sipingi. Ila mimi ningeshinda tungesherehekea ushindi. Familia yangu mimi nani? Si ndio wewe? Napokuwepo mimi upo wewe baharia, kinyamsisi tunabisha tunapita. Kwa hiyo hata ningepata wewe ungejua tu. Matumizi si tunakuwa wote. Sema kutoka na mchongo ulivyoingia ingia, mimi nikaona hii hapa siri, kama siri acha iwe siri. Nikaishi nao. Sema kutoka na nimeshakuwa majanga afu familia inabidi tujue tunafanyaje.
Kwa hiyo mchongo wewe kakupa nani?
Da, kuna mwana mmoja hivi ndiye amenipa mchongo. Anaitwa
Kange, wewe ni kijana miongoni mwa vijana ambao nilikuwa nafanya nao kazi. Hujawahi kuniangusha hata mara moja pindi nitakapokutuma kazi. Hivyo basi, nina kazi yangu, naomba unifanyie.
Kazi gani hiyo?
Nina shida na begi.
Sijakuelewa bado. Una uhitaji wa begi kivipi?
Na hilo begi lipo kwa mzee mmoja hivi.
Ni mzee gani huyo mwenye hilo begi?
Anaitwa Mzee Dibwimbwi, ambaye si mgeni sana kwako na nadhani unamfahamu. Na hiyo kazi ukinimalizia kuifanya, basi nitakupa kiasi cha shilingi milioni 1.
Kwa nini begi? Na kwa nini milioni 1? Unaweza ukaniambia hilo begi lina nini mpaka unalihitaji?
Kange, hujawahi kuniuliza swali hata mara moja pindi ninapokupa kazi yangu. Kwa nini leo unaniuliza?
Labda nikukumbushe kitu. Mimi kwa sasa sifanyi kazi chini ya hela hiyo. Na mara nyingi kazi zangu ninazozifanya inahitajika dau kubwa sana, kwa sababu kwa sasa nimebadilisha mfumo wangu wote wa kazi na kuheshimu, na ndio maana niko hapa.
Sawa sawa. Natumaini utanifanyia hiyo kazi kwa sababu ni kazi muhimu sana kwangu mimi. Na ndio maana nimetanguliza kukwambia shida yangu ni begi. Na kujua nini kilichomo ndani ya begi sio kazi yako, ni wajibu wangu mimi. Isipokuwa wewe tu unatakiwa ukaifanye kazi yangu kama vile ninavyotaka mimi.
Sasa sikia nikupangilie. Kuna mzee wangu mmoja mtaalamu mjanja mjanja katika mazingira ya chekato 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 maepe. Unajua? Kwa hiyo tukiingia kule mwanangu, tunamkamata chapo. Sema kwa leo mwanangu, leo afanyi kazi. Kwa hiyo tusubiri siku inayofuata.
Sijakuelewa mboy. Yaani unazingatia nini? Yaani unazungumzia kwamba ni ile mzee wa ndumba yani. Kama begi tunalipata yani ile shentede yani fresh yani baridi yani nimesema zile kwa siamini amini kwenye masuala ya ndumba.
Nisikilize mimi, hilo limeisha, wewe fuata maelekezo hapo.
Bigi, yaani kiukweli nimechanganyikiwa sana. Yaani mimi natoka bondeni kule makaburini, mbona kumbe ameshatoka.
Mbwela yupo. Sasa sikiliza, wewe unachanganyikiwa na nini? Aliyakuwa mimi ndio niliyompeleka jela Mbwela, na kama nimeweza kumpeleka jela, ninakosa wapi uwezo wa kumpeleka tena?
Bigi, hofu yangu kazi itazidi kuwa mbaya kwa sababu tayari ameshatoka yule.
Nitafanyaje?
Eh? Mimi sidhani kama tunaweza kufikiria kwa makini vitu vyetu vya msingi alafu tukashindwa kufikiria vita ya namna hiyo. Ni vita ndogo sana ambayo anaweza kuicheza Mgaya. Mgaya chapa ng'ombe. Hebu nisikilize kwa makini. Hatujawahi kushindwa kwa lolote. Hatujawahi kumhofia mtu yoyote aliyopo chini ya jua. Cha kwanza, imarisha ulinzi, ongeza jeshi, tuna jeshi lililokuwa imara kwa ajili ya shughuli zetu. Alafu cha pili, malizia mchongo wa Kange. Tena malizia kabla ya masaa 48 hayajafika, kwa sababu ni muhimu sana.
Iya nali ya membe. Iya nali ya membe. Makoko baba bandangala watende. Itaka tuone daga mweza safari ya madini yetu. Lonje. Lonje.
Mkuu, sisi tumekuja bana, tuna matatizo mimi na ndugu yangu. Nikaona mtu pekee ambaye anaweza kutusaidia ni wewe hapa.
Kabisa.
Kwa sababu ulinisaidia hapo mwanzo. Na ndio maana leo nimemleta na ndugu yangu ili apate msaada.
Yuko na shida gani?
Kiongozi bwana, mimi nina matatizo. Mimi katika masuala yangu ya sagarai, yani kutafuta hela, nilipataga mchongo wa kwenda kuiba begi sehemu. Nilivyokwenda kuiba ile begi, kabla sijalikabidhi kwa mtu ambaye nitakiwa nimkabidhi, ile begi nilikuwa nayo nyumbani kwangu. Siku hiyo nilipata demu. Yule demu kipindi nashindua, uroda ulinikolea, nikapitiwa na usingizi. Basi yule demu aliamua kunikusanyia vitu vyangu pamoja na lile begi aliondoka nalo. Na mpaka sasa na rafiki yangu tumemtafuta sana yule demu, hatukuweza kumpata. Kwa tunahitaji msaada wako tumpate, tupate mali ya watu, pia tuweze kurudisha kwa mwenyewe.
Wakulu. Wakulu. Shida yake iko kidogo sana. Hapa mmefika. Mimi ndo Luchimba. Bananita makoko. Nafanya kukokoloa namna hii. Aya. Oh. Sasa sikiliza. Nitabaonesha huyo mtu mahali alipo na nitapafanyia dawa. Hiyo dawa hatapata nafasi ya kuchomoka mpaka nakutana naye. Oh! Hataweza kuondoka. Kamata hii. Usitoke kwa kinywa chako. Na kuona huko muloho wewe, huko muloho wa sigara. Hiyo wakubwa, hiyo wakubwa hiyo. Wazee, nataka mubaoneshe fasi alipo hiyo binti. Huyo Shelimu muoneshe. Tazama fasi ku TV.
Yeye kabisa huyu.
Ni yeye, ndio huyo huyo.
Ndo makoko. Shelimu mzuri yuko anajazia na manyama, lakini yuko nafasi ya mwizi. Ni mwizi
Kabisa.
Sasa sikiliza, nakupatia dawa uende kuweka kwa fasi ya kitanda mlilala na yeye, hatapata kuchomoka.
Hapo mlipomuona mpaka jua linakwenda kuzama utakuwa umekutana naye. Sema yangwe mkulu.
Yangwe mkulu.
Yangwe mkulu papa. Kongolo mwita vile balole kulanyama. Kongolo mwita vile balole ku.
Bakola mpya mganga hiyo. Bakula mpya hii.
Kiongozi, vipi, mboni macho juu juu? Kuna shida gani?
Kuna watu wananifuatilia na sijajua lengo lao ni nini. Hii inaashiria kuwa kuna watu hawana nia nzuri na mimi na sijajua nani ambaye anawatuma.
Kwa nini unasema hivyo?
Kuna jamaa mmoja alikuwa ananifuatilia, lakini nilimpiga chenga, na huyu jamaa nilivyomuona sio mtu mzuri kwangu. Kuna kitu anakifuatilia kwangu.
Huyo jamaa unamfahamu?
Nikimuona namfahamu.
Na wasifu wake ukoje?
Ni mrefu, ana madevu, amevaa mzula.
Katika pitapita yangu sijawahi kuona kijana wa design hiyo. Lakini labda tu nikutoe shaka, tutamfahamu.
Sawa.
Kwani ulikuwa unatoka wapi na unaenda wapi?
Nilienda kuangalia kaburi la mke wangu, angalau niweze kwenda kumwombea dua kidogo, lakini wakati narudi ndo nakutana na huyo jamaa ananifuatilia kwa nyuma.
Mimi nikuombe kitu mkuu. Kwa vile ndo kwanza umetoka, ukutane kwanza na viongozi, alafu upate muda wa kupumzika, haya mengine yatafuata.
Sawa.
Mjomba, mjomba Chuga. Anyway, Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. Ehe. Sikilizeni, hapa hakuna cha kulia. Nishasema hakuna kulia. Afu na nyinyi majirani nyinyi wanafiki. Yaani kipindi mimi natoka Amana pale na dandia gari kuja huko eti konda ananiambia eti wewe mzee Ngadu usipande kwenye gari na hilo begi lako. Nikamwambia ile begi la marehemu mjomba wangu na ninahisi litakuwa la mazingira maana mjomba wangu alikuwa Boskangaga. Mjomba, usilie bana. Haya ni maisha. Sasa majirani, narudi upande wenu. Nyie ni wanafiki kwa sababu kama msiba haukuhusu, stories zinakuwa zinanoga. Ufiwa sasa wewe mwenyewe mnaniona kama sasa, naomba kila mtu atawanyike kwake. Na hesabu 1 2 3 nafunga macho. Naomba muondoke. Dogo. Naoni jirani sio familia, naomba tunyanyua viatu vyako ondoka. Toka. Kama mapenzi ni popote. Yaani unaweza ukapata demu wako kwenye daladala, unaweza kumpata demu kanisani, msibani, lakini kwenye msiba wangu hamna kuzi yote atapata demu hapa. Sasa mjomba, tukiachana na hayo, mimi mwenyewe na uchungu. Sasa sikilizeni. Nilipotoka kule Amana, ile begi nilopita nalo msizi kama ni rambirambi lishachangiwa labda na wanangu wa huko Somalia, Ubelgiji, Iran. Kuja nilete mazingira. Pasopa wewe, hata kama nimefiwa. Mjomba. Mazingira haya hapa. Sasa haya mazingira ni begi lilokuwa nalo marehemu alipopata hiyo ajali ya pikipiki. Na nimekabidhiwa kama mjomba, na mimi kama mjomba familia nasema hivi, hili begi nalifungua mimi ni mjomba. Umeelewa? Haina mambo mengi, haina mbwembwe nyingi.